Was an icon of politics in Western. Tumepoteza watu wawili muhimu sana, watu ambao wangeangalia William Ruto kwa uso akikuwa na makosa na wanamwambia. Mmoja alikuwa Raila Odinga, tumempoteza. Mwingine alikuwa Cyrus Jirongo. Hao wengine wamebaki wakina Mudavadi, Wetangula ni bure kabisa. Hawawezi angalia William Ruto kwa uso wamwambie you are wrong. Ni ukweli, ni uongo? So we are not just mourning a leader, we are also mourning the politician who could have helped this country when the government is wrong. Na sio wengi. Sasa saa hii mmebaki na Caleb Amisi peke yake na Babu Owino na Sifuna, sawa sawa, na Komando, si ndio hiyo? Sasa si tunawaambia msifikirie kwa sababu baba hayuko, kwa sababu Cyrus Jirongo hayuko, ati mtaharibu hii nchi. Tutawanyorosha bwana, na sisi hatuogopi kifo, sawa sawa. Wamekuwa wakitutisha, wanatuambia ati Caleb usikule ovyo ovyo, watakuua. Sasa mimi Mluhya nikose kula chakula hapa ati naogopa kifo? Mimi nitakula chakula bwana. Wakitaka watuue, watuue, lakini hatuachi kuambia serikali ukweli. Sawa sawa. Wananchi, mnataka tunyamaze ama tuambie serikali ukweli? Sisi tunasema kwa heri Cyrus Jirongo, tunasema pole kwa familia. But as Mulembe Nation, we are not satisfied by the death of Cyrus Jirongo. We are not. Ile mambo yote tunaweza ongea, lakini hatuwezi kuwa na ajali ya watu 65 na mmoja akose kupiga picha bwana. That is a lie. That is a lie. Hii ni uongo mtupu mchana. Hawezi kuwa ajali ya watu 65 na watu wako na simu ni Gen Z. Every accident somebody must come and take a picture. Where is that picture bwana? Hii ni uongo. And that is why the Mulembe Nation are not certified. Tulipoteza mtu shujaa anaitwa Jacob Juma. Watu wakaongea, akaisha, akaenda. Hata hiyo torch tulizika nayo Jacob Juma, labda hata iliua watu na hatujui. Tukapoteza mtu mwingine anaitwa Chris Msando. Watu wakaongea, ikaisha. Now we've lost another one. Bwana, until when are we going to lose our Luhya leaders and we keep silent? Hatuwezi nyamaza bwana. Wanasema when they came for the Pharisees, you kept quiet. When they came for the trade unionists, you kept quiet because you are not a trade unionist. Until they came for you and it was late, nobody could stand for you. Tusinyamaze kwa sababu ni Cyrus, sio familia yako. Because until they come for you, nobody will be there to stand for you. Na waomba serikali ambayo inaongozwa na vijana wetu Musalia Mudavadi, you are our senior leaders, don't keep quiet in that government. Cyrus Jirongo amesaidia watu wengi including Musalia, including Wetangula wakati wa Moi. Hatuwezi nyamaza, hamwezi kukosa kukuja hapa. Tunakuja Requiem Mass, hakuna mtu wa serikali. Tunaleta Cyrus Jirongo hapa kwa nyumba, kwa boma yake, hakuna mtu wa serikali. This was not an ordinary man bwana. This was a shujaa. We need the way we buried Baba Raila Odinga Jowi, we need to bury Cyrus Jirongo Jowi na state machinery. Ndio maana tunasema Musalia wacha kunyamaza, Wetangula wacha kunyamaza. Don't tell us about ati wanatembea wakisema tubadilishe katiba, ati tumweke awe prime minister. Nyinyi mko tayari kubadilisha katiba? Mnataka uchaguzi ama mbadilishe katiba?
Wangapi wanataka kubadilisha katiba ya Kenya? Wangapi wanataka uchaguzi haraka haraka? Sasa tunaambia Mudavadi, don't tell us about constitutional reforms. We want election. We want election to choose new leaders. Kenya must change in our lifetime. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Well, imebaki kama watu wawili tukamilishe, kwa maana family pia tuwape nafasi wapumzike. Yule ambaye atafuata ni governor wa Nairobi, Johnson Sakaja. Ako kwa gari? Ameenda. Aya, sawa. Kumbe hata nyinyi mlijua kuliko mimi. Yule tunamkaribisha ni kiongozi ya DAP-K, Eugene Wamalwa.
Asante sana Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa na kamati yako ikiongozwa na Mheshimiwa mzee wetu Fred Gumo, familia ya ndugu yetu Jirongo, waombolezaji wenzangu. Bwana asifiwe. Mimi nina huzuni sana siku ya leo kuleta ndugu yetu nyumbani hapa kwake. Jana tumekuwa kule Nairobi katika kanisa la CITAM Valley Road. Tumekuwa na ile memorial service na watu wametoka Kenya nzima kuja kuomboleza na familia ya Jirongo kule Nairobi. Lakini maswali yameibuka kule kufuatana na kifo cha ndugu yetu. Co-chair wa Bwana Gumo, Senator Khaniri, tukiwa Nairobi ameuliza maswali kulingana na kifo cha Jirongo ambayo hadi sasa hayajajibiwa na serikali hii ya Kenya. Jana kwa kanisa hatukuwa na mwakilishi wa serikali yeyote ambaye alikuja kusimama na familia hii. Tulitarajia rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Jirongo ambao alianza naye YK92, Rais Ruto hakuja. Tulimuona kule Migori anajivinjari kule na ndugu yake Junet. Tulitarajia rafiki wa Jirongo sana Mheshimiwa Wetangula hakuja. Tulitarajia Mheshimiwa Musalia Mudavadi hakuja. Hata PS yeyote wa serikali hii hakutumwa kuwakilisha serikali ama waziri yeyote. Na hadi sasa maswali ambayo Senator Khaniri aliuliza hayajajibiwa. Maswali ambayo sisi kama the United Opposition tukitembelea boma la ndugu yetu kule Nairobi, nikiwa na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Riggy G, JB Muturi, tuliuliza hadi sasa hajajibiwa. Leo tumeleta ndugu yetu nyumbani hapa Kitale. Hapa ameishi zaidi ya miaka 20, hapa kulikuwa kwake na yeye alikuwa wetu hapa Trans Nzoia. Tena sijaona mwakilishi wa serikali yeyote. Sijui kama kuna mwakilishi yeyote wa serikali hapa. Sasa sisi tuko tunaambia hawa wenzetu walio kwa serikali, kabla hatujazika ndugu yetu, kesho tunampeleka kule Lugari Lumakanda. Siku ya tarehe 30 tunaenda kumzika kule Lumakanda. Na tuambia serikali hii, kabla hatujazika ndugu yetu Cyrus Jirongo, we demand they clear the air about the circumstances surrounding the death of Cyrus Jirongo. Sasa hiyo sio tafadhali, we demand. We demand that the government ya Bwana Ruto clears the air about the circumstances surrounding the death of Cyrus Jirongo. Hadi sasa hatujakuwa na taarifa rasmi ya serikali. Yale tumeona ni differing versions Kutoka polisi wa Naivasha, kutoka yule petrol attendant alikuwa kwa station, kutoka kwa yule dereva wa bus ambaye peke yake ndiye ameongea, watu 65, manifest haijakuwa made public up to now, hawajaongea na hawa watu walikuwa Waluhya. Kuna mambo hayaeleweki. Huyu ambaye tumemleta nyumbani leo was not an ordinary citizen. He was a great leader of this country. He was a member of parliament wa Lugari. He was a cabinet minister and served at the highest level of government. He was the party leader of KADU kama Ronald Ngala. Na tunajua Ngala alikufa kifo cha ajali akiwa kiongozi wa KADU. Na masuala ambayo yameibuka kwa kifo cha Jirongo lazima yajibiwe. Otherwise, yale tunaulizwa kama ndugu yetu alikufa kwa kifo cha kawaida cha ajali ama aliuawa, up to now as we bring him home, sisi tulio hapa hatuna hilo jibu, na ni jukumu la serikali to clear that air before we bury Cyrus Jirongo. So hilo ndio jambo nilitaka niseme siku ya leo, na tuseme ya kwamba wale ambao wamesema wazee wa Tiriki wasipopata majibu wanaenda kufanya kimila ya tochi. Hiyo sisi tunaambia kabla ndugu yetu kuzikwa, kama majibu hayajapatikana, sisi tutaambia wazee wa Tiriki wafanye kazi yao. Na kabla hujatoa ndugu yetu hapa, sababu tunampeleka kule Lugari kesho, tuko na tochi za kutosha, tutanunua hapa Khetia, twende nazo huko Lugari. Vile tulikuwa tunasema mulika mwizi, tunataka tumulike wauaji wa Jirongo. Sawa sawa? So hayo tutaachia wazee wetu. Sitaki niseme mengi sababu ya muda. Kesho tutajiandaa kuelekea kule. Familia wametoka Nairobi, wamechoka. Tunataka tuambie tuko pamoja na tutaendelea tutembee pamoja hadi tumlaze ndugu yetu siku ya tarehe 30. Asanteni nyote kuja kusimama na familia hii. Thank you and God bless you.
Kwa hiyo Mheshimiwa Eugene, shukrani.